Sijakuelewa kabisa, unamaanisha nini?
Ah, bwana utaniuzi. Kwa hiyo hujui cha kunifanya. Utajua mwenyewe.
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu Mudi Muzungu kitu pekee ambacho alikuwa hajakiwaza tayari kimeweza kujiri. Sasa kitu pekee ambacho ukijui ni kwamba moja kati ya watu ambao wanawaheshimu kabisa Mudi Muzungu ni pamoja na huyu bidada, na kutegemea kabisa kama hilo swala lingeweza kutokea hivyo. Sasa chanzo kilikuwa ni kipi? Chanzo kabisa kilikuwa ni ile mwanzoni ambapo Mudi Muzungu aliweza kuambiwa kwamba kutokana kwamba jinsi ambavyo huyu mdada anavodeti na yule babake na Violet, basi hapendi kabisa na havutiwi kabisa. Sasa leo hii Mudi Muzungu kaletewa hadi nyumbani, yani kaja huyo bidada kuweza kafika pale kavua nguo na nini kalala kitandani, manake akihitaji Mudi Muzungu aweze kufanya naye mapenzi. Na hapo sasa maswali kubwa akiwa ni je, kama ikitokea kwamba mimba ikatokea au lolote likitokea, ni kipi hasa kitakachojiri? Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa nifuatilia hapo Movie Network, nimekuwa nikiweka wazi juu ya kitu ambacho kitakuja kutokea, hasa ikiwa ni ugomvi mkubwa sana ambao utakaojiri kati ya Joa pamoja na huyu dada yake. Hapo ndipo ugomvi unapoanza sasa rasmi, kwa sababu kama wakilala na Mudi Muzungu, hii inaashiria wazi kwamba lazima rasmi atamtambulisha kwamba huu ni mpenzi wake, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kimemleta hapo. Baada ya Mudi Muzungu kuonyeshwa dalili zote zile na haonyeshi chochote kile ambacho aidha kinaweza kikawafanya waweze kwa pamoja, basi leo amekuja sasa anataka kulala naye. Sasa kitu pekee ambacho labda ni kuibia siri kwa wale wanawake ambao aidha wanaitazama video hii na kwa sisi wanaume ambao tupo pia tunaitazama video hii, kitu pekee ambacho kilichopo ni kwamba kama ukifahamu mtu ambaye anaye, tutumie tu lugha ile ile kwamba anayemla mdada fulani, kuna kuwaga na ugumu sana kwenye kuhakikisha na wewe unafanya hilo jambo. Lakini hii sio kwa mke wa mtu, kwa mke wa mtu waga ni kawaida. Lakini kama ni dem tu wa kawaida afu unajua huyu waga anachukuliwa na msela fulani, basi inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufanya, kwa sababu unakuwa unajua kama vile unajiharibia fulani hivi fulani. Lakini kwa upande wa mke wa mtu ni kitu cha kawaida. Sasa kitu pekee ni kwamba Mudi Muzungu lazima ataona ukakasi, hii ikimaanisha kwamba katika kile ambacho kinachokwenda kujiri ni kwamba hapo Mudi Muzungu hawezi akadiriki kufanya naye mapenzi hata kidogo, hata kidogo atafanya naye mapenzi. Hicho ndicho pekee ambacho ninaweza nikakujuza hapo. Sasa wakati hawa wanajiri, nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja, lakini pia katika hii hatua nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia ikiwemo ni mpango wa Jordan ambao ameweza kuandaa kwa sasa, ambapo ana mpango mpya kabisa kuweza kuhakikisha anafanya mapenzi na Violet kwa kutumia mbinu ambayo itakuwa ni ya kijasusi zaidi. Kumbuka ni kwamba ameweza kumdanganya kwamba tayari wameshakwisha kujua Manyanya alipo, na kwa scenario ambayo ameweza kumpatia inamaanisha kwamba Manyanya ni kichaa kwa sasa, kitu ambacho hawana taarifa zozote zile. Inafahamika kwamba Manyanya hayupo katika mji wa Dar es Salaam, aliweza kutimka na kukimbia kule Mbeya. Tuliweza kuoneshwa moja kwa moja Green City ati katika episode, katika hatua ile ilikuwa ni ya 4 ya 3 hivi, tuliweza kuoneshwa kwamba Manyanya alipokimbilia ni wapi. Sasa tukianza mwanzoni kabisa kwa namna tulivyoanza ni kwamba kwa upande mzima wa Violet aliweza kumfukuza pale Jordan, lakini mwisho wa siku alikubaliana naye kwa namna moja au nyingine kwamba washirikiane, lakini baadaye baada ya kuwa ameshakubaliana naye ni kwamba akawa ameona ni vyema aweze kuhakikisha anapambana na nini, aweze kuona namna gani hasa atakavyoweza atakafanikisha mipango yake. Ndio hivyo kashafanikiwa kuweza kuchukua namba yake, na kwa sasa kashamletea mpango mpya ambao ni mpango inabidi waweze kuandaa kuweza kuhakikisha kwamba wanamtafuta Manyanya. Sasa kwenye kumtafuta Manyanya hapo ndipo ambapo ameharibu kabisa, kwa sababu kaleta mtu wake ambaye kwa asilimia kubwa kwa sisi watazamaji tunafahamu kabisa kwamba amempanga na amemfahamisha kila kitu ambacho anahitajika kuweza kusema, siwezi kumrubuni. Kwa upande mzima wa Violet ni mtu ambaye ana akili sana, ni kitu pekee ambacho hawakijui. Kwa hivyo mipango yao yote ambayo wataipanga kwa namna yote ambayo watakavyojaribu kudanganya na nini, kuna namna itakuwa ni kuna ugumu sana kulingana na mazingira ambayo kwa upande wa Violet ni mtu ambaye anamjua kabisa Manyanya ni mtu gani mwenye misimamo gani. Kwa hivyo kwa namna ambavyo Jordan anavyokuja kichwa kichwa, lazima kitakuja kumlamba kwa mpango wake huo. Mara tu baada ya Violet kukubaliana na hayo, basi wameweza kumpangia kwamba kuna siku location wataipanga nini, hii ikiwa ni mpango yake. Kumbuka ni kwamba nimekujuza labda kwamba mipango yao ni kuweza kuhakikisha Jordan siku moja anampanga waende location, alafu mwisho wa siku Aweze kumfanyia kitu ambacho sio kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio mipango yake mikubwa. Sasa tukipiga pause hapo kwa namna moja au nyingine, bado naendelea kukumbusha kwamba kwa sasa kwa upande mzima wa Kawine pamoja na Leila tunafahamu kabisa waliweza kufiwa. Basi unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ukawapa pole kufiwa wazazi wao. Hii ikiwa pia ni ishara ya upendo. Kwa hivyo kwa sasa katika sini zao tutegemee kabisa hadi baada ya wiki 3 hivi wakishakuwa sawa kabisa ndio tutawaona. Kwa mujibu wa namna ya tulivyoaga kwenye movie ndio hivyo hivyo na kwenda hivyo hivyo. Kitu pekee ambacho hujui ni kwamba katika hii tamthilia ya Dunia, moja ya kitu pekee ambacho Baba Asma huwa anakiweka pale ni pamoja na kuendana na uhalisia uliopo. Yaani huwa kama tunaendana, kama kuna tukio fulani hivi lipo, basi humo humo tunaliingiza. Ndio maana ulivyoona katika msimu wa kwanza kabisa, katika ile msimu wa kwanza uliweza kuona namna gani hasa kwa pale msimu wa Matrida alipata ujauzito kwenye movie. Siku zikaenda, miezi ikaenda, mwisho siku akajifungua humo humo kwenye movie hadi pale ambapo alipoweza kutoka. Kwa hivyo katika hii movie pia katika matukio ambayo amekuwa akijiri, basi huwa tunaenda nayo humo humo. Kwa hivyo tukio zima la msiba lilikuwa ni la kweli kabisa. Kwa audience wote ambao walitazama basi waliweza kufahamishwa kwamba kuna msiba ambao uliojiri. Sasa tuje maisha ya Uswahilini ambapo huku namkuta Kipepeo Mima pamoja na wale wenzake, ambapo kwa sasa kuna mzee mkubwa yule. Sasa yule mzee bana amekuja amebebwa na kwa sasa hivi amepewa penzi zito, penzi ambalo kiufupi tunaita ni penzi mbinuko, penzi mbenjuo, penzi noma noma. Sasa hili penzi ambalo lipo kwa sasa sijui ni la kwenda kumkomesha Mima, kwa sababu naona kweli kweli anampa vitu ambavyo alikuwa havipati hapo awali, japokuwa tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya staili ambao hapo awali aliweza kumpatia ikamfanya azimie, leo hii ameshaisahau kabisa huu mwamba. Sasa jamaa kiufupi ana enjoy, na hapa unavyoona ni kwamba ameuza nyumba za ulisi kaja kutoa hapo kwa hawa dada na ana enjoy maisha yake. Katika maisha ni kwamba kuna namna fulani hivi, kama kuna vitu ambavyo hujavipitia kwenye maisha yako, umri ukifika ni vyema hasa ukavipitia. Ndio kitu ambacho anachokifanya huyu mzee. Kauza zake mashamba, kagawana pale mali za urithi, kaona aje amalize raha zake pamoja na watoto wadogo, watoto wachanga. Hiyo ikiwa ni ishara moja ambayo kwa upande wake anaona kwamba inaweza ikamridhisha moyo wake. Kwa hivyo unaruhusiwa tu kuridhisha moyo wako kwa kufanya chochote kile ambacho unakiwaza. Sasa tukiachana hao ni kwamba tuje tumalize mara ya mwisho sasa hapa ambapo nitakufahamisha kwamba je, ni kweli kwa upande mzima wa Mudi Muzungu atafanikiwa kufanya au itakuwaje? Sasa Mudi Muzungu, kama unavyojua sisi wanaume huwa hatueleweki, na kitu pekee ambacho hujui ni kwamba hakuna siku moja kwamba mwanaume ukaweza kujizuia. Pindi mwanaume unapoona tu, basi huwa jambo linalofuata huwa ndo hilo hilo linalojiri, na huwa huwazi chochote kile, kwa sababu unajua unakuwa hauna kipi ambacho cha kufanya hasa. Kwa hivyo moja kwa moja hapa Mudi Muzungu lazima aweze kufanya maajabu ambayo kiufupi tukwenda kuyashuhudia, lakini hii inakwenda kutengeneza picha mpya kabisa na madhara makubwa ambayo hapo awali yatakuja kuleta picha nzito sana. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini kitu msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia. Kwa leo niseme sina ziada, hii Bongo Movie Network na mimi ni Mr. Bongo, tukutane muda na saa mwingine, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Violet moja kwa moja hawezi kukataa jambo hilo, yani linapokuja swala la Manyanya. Lakini pia akakumbuka na akapata taarifa kwamba Matilda alifariki pamoja yeye na mtoto, kitu ambacho kinadhihirisha wazi kwamba hapo huenda kuna sababu au kuna njia nyingine ambayo inaweza kuwasababisha waweze kuishi pamoja tena kwa mara nyingine. Kumbuka kwa sasa tangu Violet aweze kupitia ile changamoto ya wanaume, kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye hataki mwanaume kabisa na hamuamini mwanaume yeyote yule. Kwa hivyo sasa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukipita hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha nikakujuza kwamba issue ya Manyanya pamoja na Violet sasa inakuja kuanza upya. Kwa wale ambao walikuwa wanapenda mapenzi yao yaweze kurejea, basi muda ni sasa umefika, ni muda ambao inabidi Mr. Huyu ambaye ni Jordan pamoja na Miss Violet waweze kuingia rasmi kuweza kumtafuta Manyanya na waweze kumpata. Kwa hivyo moja kwa moja kibarua kinakwenda kuanza. Kwa hivyo hii pia itatengeneza ukaribu sana wa Jordan pamoja na Violet kwa sababu kama unavyoona, lakini kwa hivyo pia Jordan ana malengo yake tofauti kabisa na hayo. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kujua kipi kinachojiri, basi nikusihi kwanza kabisa hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina nikikufahamisha matukio kadhaa ambayo yanayokwenda kujiri. Basi nikualike hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha moja kwa moja tuweze kuanza. Kama tulivyomaliza kwa mara ya kwanza kwa upande mzima wa bidada Hawa ambaye ndo hivyo video zake zimerekodiwa. Sasa kitu pekee ni kuibia siri ni kwamba huyu mwamba yuko nyuma ya pazia, huyu jamaa ambaye ni jamaa Kisinza Udiva mwenyewe. Huyu jamaa bana, yeye ndio ambaye amepanga huu mpango mzima wa video hizo kuweza kuzivujisha, na lengo kubwa ni kwamba pesa zake ziweze kurudi. Pesa zake lazima ziweze kurudi. Yani huyu jamaa ndo kama wale wale wakina jamaa wa bajeti waga pesa zao haziendi bure. Kwa hivyo hii ni version 2 ya bajeti mwingine. Mr. Budget ni Kisinza. Yeye anatumia pesa nyingi sana. Yeye bajeti zake ni milioni 10 huko, lakini lazima iweze kurudi. Kwa hivyo kwa sasa anahitaji kuweza kuhakikisha anazirudisha pesa zake, na njia pekee ambayo ameona aweze kurudisha pesa zake ni pamoja na njia hii ya kuweza kumtumia huyu bidada, kwamba kamtumia hivyo kampa pesa, lakini mwisho wa siku aweze kuvujisha utupu wake kusudi iweze kuwa shida na mkanganyiko mkubwa ambao hapo mbeleni utaweza kusababisha au kupelekea moja kwa moja kwa upande mzima wa Hawa aweze kukubali. Hawa mwenyewe kwa sasa kachanganyikiwa kabisa, yani hajui afanyeje, kwa sababu kila analoliona yani linamchanganya vibaya sana, anashindwa afanyeje kulingana na mazingira ambayo kwa upande wake yeye anashindwa adefine vipi kwa mujibu wa namna mambo yanavyokwenda. Lakini ndio hivyo, imeshakwisha kutokea. Hapo inabidi aweze kuwa makini tu na kukaa chonjo, yani aweze kukaa chonjo ni kuwa tayari, maana yake kuwa tayari na kile ambacho kinachojiri. Lakini mipango ya mwamba mwenyewe ni kuweza kuhakikisha pesa zake zinarudi, hana kitu cha kupoteza. Ujamaa pia ni mafia mzee. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao kufuatilia katika hatua iliyopita, niliwaahidi kwamba tutamuona Uncle Mafix pia. Kwa hivyo moja kwa moja Uncle Mafix ameweza kurejea na tumeweza kuona pia na Kikome wapo hapo. Kwa hivyo kwa sasa mambo ni mazuri, tunazidi kusonga mbele na kuweza kuendelea. Sasa moja kwa moja kwa maisha ya Uswahilini. Kwa upande wa maisha ya Uswahilini kwa sasa ni mambo ni mazito. Kwa upande mzima wa Kipepeo, Mima alikuwa ni kama vile anaonekana kama vile hamtaki ya huyu babu, lakini mzigo umeweza kuchezwa kwa Kipepeo. Kwa hivyo kwa sasa hivi mambo ni mengine kabisa, jamaa hana time na yeye kabisa. Unajua wasichana sometime hivi ndivyo walivyo. Hii ndio definition yao kiuhalisia, kwamba umuhimu wako huwa anauona pale ambapo unapokuwa unamfukuzia. Yani kama unamtongoza msichana wakati huo Anakuwa anakuona kama vile huna umuhimu wote ule kwake, na huenda anakuwa anakuona kama vile unataka kumpotezea tu muda. Lakini at the moment pale ambapo unapohama na unapoamua kumwachia kabisa na uachana naye kabisa, basi huwa hapo huwa anajiona pia kama vile da kuna vitu kama kavipoteza hivi. Kwa hivyo wasichana ndio walivyo. Sasa hii situation ndio inayokuja kukutokea hapo, maanake ni kwamba anakuja kujikuta ni kama kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wake yeye, na anaona ni kama da, yani sijui afanyeje mima, kwa sababu kipepeo mwenzake kaona kwamba ni fursa ambayo ni kama mwenzake anaichezea. Kwa hivyo kaona moja kwa moja bila kupoteza muda aweze kuiwahi na kuweza kuhakikisha anaitendea kazi moja kwa moja ili kusudi kusiwepo na kupoteza time, yani hataki kupoteza muda. Sasa mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa tuje katika segment ya nyingine ambayo pia ni ya Mr. Manyanya, Mr. Jordan pamoja na Violet. Ni Violet amerejea nyumbani, amerudi nyumbani, ametulia zake pale. Ghafla kuna mtu anagonga, kaja pale. Sasa this time kwa upande mzima wa Jordan kaja kitofauti. Hakuja kwa lengo zima la kuweza aidha kuweza kuzungumzia kuhusiana na mapenzi. Kaja na triki nyingine ambayo unaiona kama hiyo triki kama akiapply basi inaweza ikamsaidia kwa upande wake binafsi na kuweza kumfanya kuweza kumjenga aweze kuwa kitofauti zaidi. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo hiyo triki anayoifanya itakuja kumsaidia na itamuokoa sana, kwa sababu anaelewa ni kipi anachokifanya hapo. Ana ajenda zake zingine, lakini pia kupitia nchi ya Manyanya. Kwa hivyo anajua kama akitupa jiwe kwenye hiki kichaka cha Violet juu ya Manyanya, basi moja kwa moja anaweza akafanikiwa mipango yake. Lakini kumbuka ni kwamba Violet pia alikuwa na mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba anamtafuta Mr. Manyanya. Ni vile tu alikuwa anashindwa aweze kuanzia wapi. Kwa hivyo kile kinachojiri ni kwamba hapo moja kwa moja lazima Violet ataanza kukubali kwamba okay, basi hamna shida, tuanze kumtafuta. Na hapo tayari ukaribu tayari utakuwa umeshakwisha kuanza. Kwa hivyo safari mpya itakuwa imeanza kudevelop. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kibarua ni kizito kinoma noma. Endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia. Fikisha kwa muda huu niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Kicha msingi tu bonyeza neno subscribe, na kama unatamani tamthilia iweze kurushwa mapema kabisa, nijuze hapo kwenye comment. Kama unaendelea kuenjoy hakikisha unajuza kwenye comment. Sasa sina ziada, hii Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Violet moja kwa moja hawezi kukataa jambo hilo, yani linapokuja swala la Manyanya. Lakini pia akakumbuka na akapata taarifa kwamba Matilda alifariki pamoja na mtoto, kitu ambacho kinadhihirisha wazi kwamba hapo huenda kuna sababu au kuna njia nyingine ambayo inaweza kuwasababisha waweze kuishi pamoja tena kwa mara nyingine. Kumbuka kwa sasa tangu Violet aweze kupitia ile changamoto ya wanaume, kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye hataki mwanaume kabisa na hamuamini mwanaume yeyote yule. Kwa hivyo sasa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukipita hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha nikakujuza kwamba issue ya Manyanya pamoja na Violet sasa inakuja kuanza upya. Kwa wale ambao walikuwa wanapenda mapenzi yao yaweze kurejea, basi muda ni sasa umefika, ni muda ambao inabidi Mr. huyu ambaye ni Jordan pamoja na Miss Violet waweze kuingia rasmi kuweza kumtafuta Manyanya na waweze kumpata. Kwa hivyo moja kwa moja kibarua kinakwenda kuanza. Kwa hivyo hii pia itatengeneza ukaribu sana wa Jordan pamoja na Violet kwa sababu kama unavyoona, lakini kwa hivyo pia Jordan ana malengo yake tofauti kabisa na hayo. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuweza kujua kipi kinachojiri, basi nikusihi kwanza kabisa hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuweze kuanza uchambuzi kwa kina nikikufahamisha matukio kadhaa ambayo yanayokwenda kujiri. Basi nikualike hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja tuweze kuanza. Kama tulivyomaliza kwa mara ya kwanza kwa upande mzima wa bidada Hawa ambaye ndo hivyo video zake zimerekodiwa. Sasa kitu pekee ni kuibia siri ni kwamba huyu mwamba yuko nyuma ya pazia, huyu jamaa ambaye ni jamaa Kisinza au Diva mwenyewe. Huyu jamaa bana, yeye ndio ambaye amepanga huu mpango mzima wa video hizo kuweza kuzivujisha, na lengo kubwa ni kwamba pesa zake ziweze kurudi. Pesa zake lazima ziweze kurudi. Yani huyu jamaa ndo kama wale wale wakina jamaa wa bajeti waga pesa zao haziendi bure. Kwa hivyo hii ni version 2 ya bajeti mwingine. Mr. Budget ni Kisinza. Yeye anatumia pesa nyingi sana, yeye bajeti zake ni milioni 10 huko, lakini lazima iweze kurudi. Kwa hivyo kwa sasa anahitaji kuweza kuhakikisha anazirudisha pesa zake, na njia pekee ambayo ameona aweze kurudisha pesa zake ni pamoja na njia hii ya kuweza kumtumia huyu bidada.
Kwamba kamtumia hivyo, kampa pesa, lakini mwisho wa siku aweze kuvujisha utupu wake kusudi iweze kuwa shida na mkanganyiko mkubwa ambao hapo mbeleni utaweza kusababisha au kupelekea moja kwa moja kwa upande mzima wa Hawa aweze kukubali. Hawa mwenyewe kwa sasa kachanganyikiwa kabisa, yani hajui afanyeje, kwa sababu kila analoliona yani linamchanganya vibaya sana.